Mzigo ulipoishia ni pale pale tunasonga nao. Okay, sawa. Dice akiwa sebuleni anaongea na simu, akayaona ya Sodoma na Gomora. David na Precious walikuwa wanafanya yao. Basi bana akafika akafunua pazia, akawa anashuhudia ya Firauni yakitendeka ndani ya nyumba yake. Akakasirika, kisha akamwambia Pamela, tafadhali kata simu. Mara Precious na David wakawa wamefika sebuleni, wakamkuta madam. Wote wakawa wanaogopa. Sasa madam akawa mkali, akawa anauliza, ni kwa muda gani mmekuwa mkifanya haya mambo ya Sodoma na Gomora ndani ya nyumba yangu? David akasema, umepita mwaka sasa. Akawa anasema, kwa hiyo mwaka mzima mnafanya mambo ya kishenzi ndani ya nyumba yangu. Haya. Basi bana akawa anaogopa, akamwambia okay Precious, kuanzia sasa hivi nimekufukuza kazi. Lakini David akasema kama akiondoka Precious na mimi naondoka. David akaona mbona kitumbua kimeingia mchanga, akaamua kumwambia Precious awapishe wazungumze na David. David akiwa hapa akaamua kuongea na madam. Madam akamsogelea akamwambia, sikiliza David, kiukweli mimi nakupenda, moyo wangu unavuja damu, mishipa yangu imeregea, fahamu zangu zote zimezizima juu yako, kubali kipenzi. Lakini David akasema, madam, mimi siwezi nikafanya mambo hayo hapa. Basi bana akaamua kusepa. Madam akabaki hapa kichwa kinawaka, naye pia akaamua kujikataa. Okay, sawa. Baada ya dakika chache David akafika kwa Precious, akafika akamkumbatia, akamwambia kipenzi, uko salama? Precious akasema mimi niko salama, nilikuwa naogopa wewe. Basi akampiga kabusu kidogo, kisha akaamua kusepa kuendelea na majukumu yake. Sasa akabaki hapa Precious. Baadaye akawa ameitwa na madam. Madam akamwambia, sikiliza, mimi nataka nikubadilishie maisha, nataka nikupe nyumba nzuri, nikupe na mtaji tena wa milioni 10. Precious akawa anasema, madam, milioni 10 na nyumba? Ayayayayaya. Basi bana akasema, sikiliza, sharti ni moja tu, achana na David. Lakini Precious kusikia hivyo, kuachana na David, akasema hapana madam, kweli kila kitu nataka, yani chochote unachoniambia ni kizuri, ila kuachana na David hata ungenipa na milioni 20 siwezi nikafanya. Madam akasema basi wewe naona umeamua kufa maskini. Okay, kama hutaki ondoka kabisa, mimi sitaki hata kukuona hapa. Akawa anasema asante, kisha Precious akaamua kucheza mbele. Okay, sawa. Mzigo unaturudisha mpaka jikoni kama kawaida. David anapata chochote kitu kwa Precious, ni mabusu madenda kwa kwenda mbele. Wakiwa hapa leo wanafumwa live kabisa na Dice, anakuta wako wanafanya mambo yao. Basi kufika hapa wote wakawa wamenyamaza kimya. Dice akamwambia David, hebu ondoka jikoni. Akabaki na Precious, akamwambia na wewe tutaona. Akabaki Precious hapa kwa woga, lakini baadaye akaamua kumuita David. Baada ya kumuita David akamkuta Dice ameshikilia picha yake, akamwambia sikiliza David, unajua hisia za mapenzi haziwezi kujificha, ninakupenda kwa dhati ya moyo wangu, tafadhali kubali, niko tayari kukubadilishia maisha, nitakupa milioni 10 na nitakuahidi kila kitu ambacho nitakifanya kwa dhati ya moyo wangu. Mwamba akakataa, lakini Dice akaamua kumfukuza na kumwambia toka sasa kama hutaki. Basi kaamua kusepa. Sasa hivi Dice akaanza vimbweka, amepika Precious, akawa anasema chakula gani hiki umepika? Akawa amemwagia na maji kabisa, yani hasira zimempanda, hataki kusikia la mnadi swala wala la mnadi simba. Basi akawa anagomba tu hapa. Baada ya kumpa maneno yake akaamua kusepa. Sasa baada ya kuondoka anakuja kukutana na David huku. David naye mwendo ni ule ule, anakuja hapa amejichelewesha, anakamtwanga kibao, akamwambia sikiliza, ninakuita mara mbili mbili, ulikuwa unafanya nini? Leta funguo zangu. Akachukua funguo na kisha akaamua yeye mwenyewe kuingia kwenye gari ili ajiendeshe. David akabaki anashangaa, rana gani na mikosi hii jamani? Akabaki anajishika tu shavu ambalo amepigwa. Mzigo unatutupa mpaka upande wa pili, yupo Dice na rafiki yake Pamela. Basi Dice akawa anamsimulia Pamela yale yaliyotokea. Pamela akawa anasema sikiliza kipenzi, tulia, nitakusaidia kupata mwanaume bora na mzuri zaidi ya David. Basi bana, leo hii Dice alikuwa ametoka kazini, akakuta tena Precious na David bado wanafanya mambo yao. Leo hii hakuwasumbua kabisa, naye akaamua kusogea kuyaona maajabu ya penzi la wawili hawa. Basi akaona watu wako wananyanyuana, yani ni yale ya wakubwa watoto wakalale tu. Akawa yuko hapa, hisia zinampanda. Basi bana, akaamua kutulia na kuchili na tomato. Moja kwa moja akaingia mpaka chumbani kwake, moyo unauma, yani ni zaidi ya ule wimbo wa sonona sonona. Okay, sawa. Basi bana, akaamua kuwaita wawili hawa, akawaambia sawa, nimeona mnapendana kwa dhati na mimi sitaki kuwaingilia. Sasa kila mmoja nitamlipa kila anachonidai, kisha nitawaruhusu mwende mkaanzishe maisha yenu. Wote bana wakawa wanashukuru hapa. Baada ya kuona wanashukuru, naye akaamua kunyanyuka pale alipokuwa amekaa na kisha akaamua kucheza mbele. Precious na David wakabaki hapa wote wanatazamana. Okay, sawa. Kesho yake asubuhi David na Precious wana mabegi sasa hivi wanatakiwa jikatae, hapa sio kwao tena.
Precious analiangalia hili jengo, anajiuliza, ni kweli David unalikataa hili jengo kwa ajili yangu? Aise, mapenzi, mapenzi haya. Basi akaamua kumfuata mume wake. Okay. Basi huku ndani Daisy kumbe alikuwa anawachungulia kwa mbali, moyo unamuuma, akutaka kumfukuza David, anampenda kinoma noma. Basi akiwa hapa moyo wake ukiwa unauma, akawa anazunguka tu ndani ya chumba chake, akaamua kwenda kuzicheki zile picha. Akachukua picha ya kwanza akaichana, akachukua na ya pili. Moyo bado unasonona, unavuja damu, mapenzi yanauma, yanauma kuliko chochote. Basi bana, akawa hapa ametulia, yuko anachana chana tu picha hizo, akawa amechukia, ameumia. Okay, sawa, mzigo unatupeleka mpaka upande wa pili. David na Precious sasa hivi wanaishi kama mke na mume kabisa. Yaani Precious anamjali David na David anamjali Precious kama mke wake. Basi wakiwa hapa wakawa wanapiga story. Yaani maisha yanaendelea, hakuna namna, kila kitu kiko sawa kama ambavyo kilipangwa. Okay, sawa. Upande wa pili, Daisy naye alipata mpenzi wake hapa bana siku chache zilizopita. Walikuwa wametoka sehemu fulani kupiga mseriano, wametoka out. Wakafika mpaka ndani. Wakiwa hapa, Daisy pamoja na mpenzi wake mpya wakawa na enjoy tu. Basi Daisy naye amepata pumziko la moyo wake, kila alichokuwa kikiona kwa David na Precious, basi na yeye akawa anakifanya hapa. Leo hii walikuwa wamelala, wamepumzika mpaka jamaa amepitiwa na usingizi. Daisy akachukua simu bana, baada ya kugundua kuwa huyu jamaa ni handsome kinoma noma, akawa anajipiga maselfi. Mwamba haelewi chochote, ila Daisy ni maselfi kwa kwenda mbele, yani anafurahia penzi hili. Okay, sawa. Mzigo unatupeleka mpaka kazini kwa Daisy. Sasa hivi yuko anaongea na Pamela, anamwambia yani yule mwanaume ananipenda, ananijali. Kisha Pamela akawa anasema nilikwambia utampata mwanaume anayejali na mzuri kama David tu. Basi bana, Pamela akaamua kujikata, akamwacha Daisy akiendelea na majukumu yake. Okay, mzigo unatupeleka mpaka siku chache baadaye. David alikuwa anatembea njiani, mara Daisy akawa amekuja akamuona hapa. David akaenda akamsalimia Daisy. Daisy akawa anamwambia, okay, panda ndani ya gari nikusogeze hapo mbele. David akawa anakataa, lakini mwisho wa siku baada ya kushawishiwa na Daisy akaamua kukubali. David akaamua kuzama ndani ya gari bana. Baada ya kuzama ndani ya gari, Daisy akawasha gari na kisha wawili hao wakawa wameondoka pamoja. Baada ya kuondoka, Daisy alifika mpaka nyumbani. Nyakati za usiku siku akaamua kumpigia Pamela, akamwambia, nimeona hali ya David kama vile haijaniridhisha, yani nimejihisi vibaya. Tafadhali fanya namna uweze kumpatia kazi umsaidie. Basi bana, siku iliyofuata David akapokea simu, ilikuwa ikimwelekeza kuwa amepata kazi kwenye kampuni moja hivi, kwa hivyo aende moja kwa moja kuanza kazi. David akafurahi sana, akawa amemwambia Precious kuwa amepata kazi. Bidada akawa analukaluka na kushangilia huku akifurahi sana. Okay, upande wa pili pia alikuwepo Daisy, alikuwa na mpenzi wake mpya. Basi wakiwa hapa wakawa wanaenjoy sana. Yani Daisy amepata pumziko la moyo wake na raha kwenda mbele. Wawili hao wakaishi kama mke na mume. Na hapo ndipo ambapo tunagonga besela ya mzigo wetu huu safi. David akaishi kwa furaha na Precious, Daisy akapata mtu ambaye anampenda, na hiyo ndo siri ya uaminifu. Tuandike kwenye comment hapo umeipenda ama hujaipenda, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.